George Ambangile ni miongoni mwa wachambuzi wakubwa kwenye ardhi ya Tanzania ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakichambua masuala mbalimbali yanayohusu mpira wa miguu, matukio kadha wa kadha ndani ya uwanja kwenye mechi husika. Amekuwa ana kitengo chake ama dunia yake kwenye sekta hiyo. Sasa ametoa maoni yake kuhusiana na Che Malone Fondoh, naanza kumnukuu kama ifuatavyo. Anasema msimu uliopita alikuwa anacheza zaidi left center back kwa maana LCB, yani beki wa kati upande wa kushoto, ambapo engo zake passing zilikuwa zinampa shida. Ndio maana msimu uliopita alikuwa anapenda zaidi carriers kuliko passing, yani kutembea zaidi na mpira kuliko kupiga pasi zaidi. Tunaita angle bias, mguu wa kulia halafu yupo kushoto. Katika mechi mbili nilizomuona dhidi ya Yanga na Coastal leo msimu huu anacheza kama right center back, yani beki wa kati upande wa kulia. Hii inampa faida zifuatavyo. Kwanza, kupokea mpira mwili akiwa ameufungua kwenye mguu wenye nguvu, inamruhusu zaidi kupiga pasi akiwa comfortable. Ndio maana katika mechi mbili zilizopita amekuwa akipiga pasi zaidi za mbele na kupunguza kukokota zaidi mpira kama akicheza LCB kwa maana left center back. Inampa ya tatu, inampa faida ya kuzuia pembeni uwanjani akiwa na muundo mzuri kimwili, wide defending, channel defending. Che Malone na faida ya kupiga zaidi vertical pasi kwa maana pasi za mbele. Hii inawarahisishia viungo waliopo mbele yake kupokea pasi haraka tena nyuma mstari wa kwanza wa pressure wa timu pinzani, mstari wa washambuliaji. Maana yake timu inasogea juu zaidi. Help progression, sehemu moja tu, kuongeza makini kwa kupunguza kufanya vitu visivyo na ulazima, fanya mchezo kuwa simple, bado ipo hii kwenye game yake. Note, naendelea kumwangalia goalkeeper Kamara. So ameanza na uchambuzi wake kuhusiana na utendaji kazi wa Che Malone wa kuanzia msimu uliopita na msimu huu ambavyo ilivyo, na akaendelea anasema anaendelea kumfanyia kazi goalkeeper Musa Kamara kuangalia namna gani anaweza akamchambua. Maoni yako ni yapi kwenye comment section kuhusiana na uchambuzi huu? Nataka kuona hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hili wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania.